Labda ndo ananisikiliza kwa mara ya kwanza. Nimeumwa kwa takriban sasa hivi ni miaka 8.
Miaka 8 unaumwa.
Na kipindi hichi cha miaka 8 nimefikisha operation 23 ambayo sijawahi kukaa nyumbani miezi 6. Unaweza kushangaa kwa mwaka nimekaa hospitali miezi 8. Kasema hatuwezi kukufanyia operation kwa sababu operation yako asilimia za kusurvive ni 1%. Asilimia 99 zote sisi kama madaktari tunaamini tunakuacha theater. Ilikuwa ngumu. Lakini nikamwambia daktari, mimi naamini 1% kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa sana. Tuingie na mwachia Mwenyezi Mungu. Nikamwambia mama zangu, hiyo moja ni nyingi sana kwangu. Kama niliweza kutembea nikiwa natembea natoka funza tumboni na najua natoka funza. Kwa hiyo hiyo 1% kwangu mimi naona ni zaidi ya 1000 kwa Mwenyezi Mungu.
So guys, mmemsikiliza dada yetu. You have heard our sister, guys. She is our Tanzanian sister, dada yetu Mtanzania. I had to translate it. There is a message from this young lady. Kuna message kutoka kwa huyu dada, na mimi binafsi nimejifunza kitu. Nimejifunza kitu. I have learned something from her and I wanted to react on this. And before I say this, if you feel that you can support her, go ahead and do it. Kama unajisikia unaweza ukamsupport kwa chochote ulichonacho, msupport. Kutoa ni moyo, sio utajiri. Guys, giving is not like you have to be rich to give. It's just your heart, how you feel it. Okay? So, kiukweli ndio maana mimi kuna muda nasemaga, hata kama kuna muda napitiaga changamoto fulani, lakini najaribu kujilinganisha na wengine, nakuta siwezi kuvaa viatu vyao. Guys, sometimes I might feel like I have problems, challenges, but when I try to compare myself to others, those who are going through difficult moments, I feel like it's nothing. I compare myself so that I can ask myself, like, am I really in trouble? Am I really going through something? And God is showing you, and God is showing me something, and I'm like, Lord, forgive me. Forgive me, Lord. Because sometimes we complain too much. Too much. We forget there are some people going through so, so much. Tunasahau, kuna muda tunalalamika sana kwamba napitia hiki na hiki na hiki. Lakini ndio tunalalamika, lakini hebu tujilinganishe. Ukijilinganisha basi tatizo lako utaliona dogo sana. Na je, kama una imani na Mungu, kama una imani na Mungu, fikiria dada wa watu wanasema 1% ni zaidi ya asilimia 1000 kwa Mungu. Ni imani kubwa sana. Na nimeisikiliza interview yake yote, kiukweli anasema alikuwa anapitia magumu, alikuwa anapitia maumivu makali sana. Guys, I listened, I watched the whole interview of her, so I didn't put it all because it's not okay. But the way she was talking, she said she was going through a lot of pains. 8 years, guys, you are on bed. Still you have hope for God. Miaka 8 uko kitandani, lakini bado unatumaini na Mungu. What about we? Sisi ambao tunatembea, tuna miguu, tuna macho, tuna nguvu ya kufanya kazi, Mungu ametupa nguvu. Hata kama tunapitia changamoto, tulie, lakini tumwamini Mungu. Tusikate tamaa. My point is, tusikate tamaa, guys. Even if we are going through challenges, eh? My point is this, let's not give up. Let's not give up because God knows better. God knows. Mungu anatufanyaga kwenye kupitia magumu tumkumbuke. When we are going through hard moment, God makes us to remember him. Even someone who do not believe in God. Imagine this young lady.
Who healed him? It's not doctors. If doctors said we cannot operate you again, Because we are scared you will end up dying. Even doctors with their knowledge, they said we cannot do it. Imagine, kama madaktari wanasema hivyo, lakini dada wa watu walisema yuko Mungu. There are doctors, yes, God uses doctors to heal people, but the one who's doing the healing, it's God. No matter what you believe in God, you don't believe, I'm telling you, doctors did not heal her. They did their best, even they gave up. Doctors gave up for her. Madaktari walikata tamaa kabisa, utakufa. Lakini dada wa watu akasema mimi namwamini Mungu. 1%, 1%. She had to believe in God only in 1% because she said 1%. I don't want to repeat again. 1% is more than 1,000 percentages to God. We have a faithful God. Mungu anatuonea huruma. Mungu anatuona katika yote tunayopitia. Mungu anatuona, ila tu sisi, je, tunamwamini vipi? Guys, God is seeing everything we are going through. How do we believe in him? How can we trust him? Whatever challenges we are going through, God knows it. And there is a door for every problem. God knows it. So we should really believe in God. We should trust God. This, I used to watch her when she was in pain. We thank God. Me especially, personally, I thank God for her life. I thank God for her because the way she was in pain, you cannot feel her pain, but you could see. Ah, God. Guys, anyway, we have to learn something from this video. We should learn something. Jamani, tujifunze kitu kutoka kwenye video. There is God. God is alive. Kuna Mungu, Mungu ambaye yuko hajafa. Mungu wetu hajafa. Guys, kuna mtu anaweza kusema kwa nini Mungu basi ameruhusu hivi, basi huyu ni Mungu si mwenye huruma. Some people will ask like why God is allowing this. God let these things to happen so we can go back to him, we can cry for him, we can look for him. Maybe he's seeing that sometimes we are going the opposite direction. He's trying to bring us, I mean, to him. Yaani kuna muda tunajiuliza kwa nini Mungu ameleta haya. Mungu anaturudisha kwake, wala akuletei haya ili kukomoa. Anaturudisha kwake ili tumwamini, tumtumikie, tuzidi kumuomba. Kama angeweka tu maisha life easy, watu tusingemkumbuka Mungu. If God would allow this life to be very easy and we wouldn't think of God, we wouldn't think of worshiping him, we wouldn't think that way. There's one preacher said this also, and I feel that that's true. Hata kama unaona adui yako anakuumiza sijui vipi, eh? Labda tuseme labda my fellow shagalas, labda bosi wako anakuumiza na kutesa, usifikiri kule kukutesa kwako yani shetani amepata nguvu. Shetani hawezi kupata nguvu hapo, wewe mwenyewe tu ukiruhusu, shetani anapata nguvu. Okay, I will apply this even to my fellow shagalas. Sometimes you will see maybe your boss is hurting you so much. Don't take that one. You might think maybe Satan has won. He has not won. He has not won. God can turn the bad into good. Even that evil that is going on in there, God can turn it. Believe. Yaani hata hicho kitu ambacho kinaendelea kwenye nyumba unaona kama siwezi kuvuka hili, Mungu anaweza kuligeuza. Mungu anaweza kugeuza hayo maumivu in a second, only if we believe. Only. Me, I can remember where I came from, from that house. I never had an idea that I will have this kind of freedom now. Na nakumbuka nilivyokuwa natoka kwenye ile nyumba yangu. Sikuwahi kufikiria kwamba siku moja nitakuwa na uhuru kama hivi. Lakini how did it happen? Sometimes I'm asking myself, am I the one who went through that one? Kuna muda najiuliza, hivi mimi ndo nilipitia yale? You don't know how that pain, yani jinsi yale maumivu yalivyoondoka.
You think who did it? I didn't do it. I can imagine those pains I was going through. Who healed me from that? It's not myself. It's God. It's God. We have to allow God. Even those hard moments, there is God. Hata kwenye hayo magumu yuko Mungu. So usimpe adui nafasi. Don't give opportunity to a devil. A devil will use people to squeeze you, to do anything just to make sure that you will blaspheme God or you will not believe in God or you will not trust God. That's what the devil wants. Eh? Mwarabu anavyokuumiza, anavyokutesa, anataka kukuaminisha kwamba hakuna Mungu, Mungu hakupendi, hakuonei huruma. Guys, God is. Why is that? That is for fire. Okay, guys, really, there is God. There is God. Whatever you are going through, it's hard to go through those moments, yes, but there is God. Tell God that, yes, I am going through this, but you are there, Lord. You are there, Lord. Guys, I also have my testimonies. Hata mimi nina shuhuda zangu zamani. Baadhi ya video zangu nilikuwa na mention tu. It's not like full story. Mimi pia nimepitiaga stress kwa zaidi ya miaka 10 na ngapi huko. Lakini if I sit now, I'm asking myself, how did that go away? Eh? Najiulizaga ile imeendaje? Iliondokaje yale? Lakini wakati ule napitia nilikuwa natembea kama dead body. You understand dead body? Nilikuwa natembea kama mtu ambaye amekufa. Yaani sina focus. Nipo tu kama kiumbe kimeyeye, sijui, lakini sikuwa na mtu hata kumwambia na matatizo moja mbili tatu. I had no one to tell my problems. Long time back, I have my testimonies. I had a lot of pain, stress, like more than 10 years maybe. Also, I was sick. But when I sit now, I recall and ask myself, how did that disappear? How? God is doing something behind the scene you'll never understand. You can never recognize it. But once you sit down, you can try to trace it and say, yes, this was not me, was not my strength, it was God. So no matter what we are going to face, God is going to be there for us. He knows it. He knows it. And don't think those people who are hurting you, they are going to win. They will never win. God even is laughing at them because they don't know what they are doing. Hata wale watu ambao unaona wanakuumiza, wanakutesa, hawajui wanachokifanya kwa sababu Mungu anajua. Mungu amekaa pale anawacheka, hawajui wanachokifanya. So you keep trusting God. It will pass. That time will pass. Eh? Leo pia nilikuwa nasikiliza message kutoka kwa mwalimu. Anasema mwalimu, Mungu hawezi kukupa assignment kubwa kabla hajakupitisha kwenye changamoto kubwa na nzito nzito, kwa sababu anakuamini umebeba kitu cha thamani. Okay? So Mungu lazima atakupa test kama hizo, sio kukuangamiza, na anajua utaziweza. Utaziweza tu kwa kumwamini Mungu. Basi Mungu hatuangamizi. Guys, God cannot give you a big assignment if he will not pass you through tests, not to destroy you, to prepare you for big things. You cannot be a president if you don't have that heart to control, yani to control every people's madness. Huwezi kuwa rais kama huna ule moyo wa kufanya nini, wa kuhimili kero za watu binadamu hivyo. Watu binadamu, kero za watu, yani kuna watu watakutukana, kuna watu watafanya hivi, lakini Mungu anakuweka pale kwa sababu anakuamini, na kwa sababu ya hizo test ameshakupima, ameshaona kabisa huyu mwanangu ataweza hili, kwa kitu kinachokuja atakiweza kukifanya kwa sababu amepitia huu mtihani. It's like a test. Even when we are in school, before we get jobs, certificates, we have to go through tests. Same like this to God. Just simple explanation. Yani sasa tuko shuleni, kabla tujafanya mitihani, kupokea certificate, lazima tunapitia test. Lazima.
Kwa hiyo Mungu ni baba yetu, ametuzaa ili aone mtoto wake kweli yuko imara kwa kazi, atakuwa imara kwa kazi inayokuja, lazima tupitishe kwenye test. Eh? So guys, really I thank God for this lady. And in case you feel like giving, you can do it. If you don't feel you don't have, pray to God, God help me also so I can also support. She's not only the one who's going through problems. There are a lot of people going through a lot. And guys, I didn't come here to ask people's money for her. No. Only I wanted this message, but if you feel like giving, it's okay. Guys, sijaja kuiposti hii kwa sababu nataka watu mchangie dada wa watu. Some people will feel like now my channel is turning to that. No. Just a message, and if you feel you can, it's not by force, okay? And if you give by a good heart, that's how God likes. You don't have to give when your heart is in pain. Mungu hawezi apokei sadaka ya mtu ambaye moyo unamuuma, unatoa kwa moyo unauma. No, moyo wako ukiwa una furaha na amani ndio Mungu anapokea. Okay? So guys, kuna watu wengi pia wanapitia matatizo mengi, magonjwa, matatizo mengi sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie, tuwakumbuke. Tuwakumbuke na ndugu zetu ambao wanapitia, hawana hata msaada, hawana kiukweli. Na pia nipende kumshukuru rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu, ndio aliyosababisha hii operation ya 22 kufanyika. Amemsaidia ikafanyika. Tena alikuwa amekataa kuifanya, lakini wakamwambia Mheshimiwa Rais hawezi kukuruhusu kuondoka mpaka tukufanyia hii operation. We thank God for our president, Mama Samia Hassan Suluhu. She is the one who supported her to do this 22nd operation. So we thank God for her, for helping our sister. Really, may God bless her and remember her. So guys, that's it guys. If you have watched this till the end, that's the message I wanted to share. It touched me. It touched me even when I think of it, I'm poor. Okay. Whatever the case, let me be poor, but I am good, healthy. It's enough that. It's enough. Yani hata kama najihisi sometimes eti sina hiki, sina hiki, it's useless. Let me be poor. Niwe tu maskini lakini niwe tu mzima wa afya. Basi inatosha. Mungu ni mwema na mwaminifu siku zote. Mungu awabariki ndugu zangu, tuonane tena wakati ujao. Ni mimi mama mtumishi wa Mungu nikiripoti kutoka hapa Omani Muscat. Karibu sana na tukutane tena wakati ujao, okay? Bye guys.